Nimefika Bungoma kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Bungoma County. Bungoma, mnanielewa? Mimi nataka niseme nimekuja hapa kwa hii project ya affordable housing. Mimi na nyinyi watu wa Bungoma mulisema hii airstrip ilikuwa hapa tu relocate iende Matulo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Pale Matulo tumemaliza kujenga airport, imebaki terminal building na imebaki tununue shamba tuongeze, ndio ile runway itoshane na ile ndege ambayo inaweza kutoka Nairobi. Mimi nataka niwatangazie hiyo mpango ya Matulo sasa tumekamilisha na tutajenga terminal building. Nimekubaliana na huyu bwana Lusaka, tutamsaidia kununua shamba. Ile shamba kidogo inahitajika pale, tutanunua, tuweke runway, tuweke terminal building. Ile mambo ya kwenda Kisumu kutafuta ndege itaisha, mtakuwa mnapandia ndege yenu hapa Matulo. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Na niliwaeleza tukiondoa hii airstrip hapa, hapa tutajenga smart city ya Bungoma. We are going to change the skyline of Bungoma County right here in this airstrip. Sikizeni bwana, nyinyi mnanielewa? Hapa tunajenga city. Nyinyi mnanielewa? Hapa tunajenga nyumba 4,000 mpya hapa katika hii mahali. Hapa nimesema tunaweka shilingi bilioni 10 ya kujenga 4,000 housing units katika hii mahali. Mnanielewa? Hapa tunajenga nyumba ghorofa 25. Wacheni mchezo bana. Allah, mimi niwaulize, kwani si mumeona inapigwa ati picha huko Marekani na Ulaya, manyumba ghorofa mrefu mrefu? Kwani nyinyi mnafikiri hiyo manyumba mrefu mrefu ilimea? Si ilijengwa? Si hapa nyumbani tutajenga? Si hii kiwanja tutajenga ghorofa namba 25? Ile Singapore wanasema si itakuwa hapa Bungoma? Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Nimesema 24 months we will have a smart city right here in the middle of Bungoma town. Nyinyi mnanielewa? Na hapa tutakuwa na manyumba ya mahasla. Hapa tutakuwa na nyumba ya social housing. Hapa tutakuwa na nyumba ya affordable housing. Hata yule ambaye mtu wako tajiri unataka kununua nyumba kubwa, pia tutakujengea hapa. Ndio kila mtu awe na mahali ya kukaa katika hii sehemu. Mnanisikia? Hata ile State Lodge ilikuwa imesemekana ati State Lodge tukate ekari 10 hapa ikuwe State Lodge. Nimesema hapana. Wacha hapa nyumba tujenge ya wananchi. State Lodge tutapeleka huko Mabanga. Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Si hiyo State Lodge iende huko Mabanga. Hapa tujenge manyumba ya wananchi. Hapa tutajenga mall kubwa. Hapa tutajenga shule. Hapa tutajenga hospitali. Tuhakikishe ya kwamba wale watu watakao kuja kuishi hapa watakuwa na makao ya sawasawa, and that is how you are going to change the skyline of Bungoma County. Sikizeni ndugu zangu watu wa Bungoma, shamba ile tunatumia kuzalisha chakula inaendelea na kupungua, ni kweli ama si kweli? Shamba ile tunatumia kwa miwa na mimea ingine inaendelea kupungua, ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema hakuna haja ya kukatakata mashamba huko nyumbani. Badala ya kukata shamba, kuja nunulia mtoto yako hapa housing, akae hapa. Shamba ya nyumbani tutumie kuzalisha chakula, tutumie kuzalisha miwa, tutengeneze uchumi, Bungoma iweze kwenda mbele. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasimama hapa, mbali na kujenga hii mahali bilioni 10, pia hii Bungoma, my budget for Bungoma County is 34 billion Kenya shillings tujenge manyumba hapa. Tumesema tunajenga soko mpya Bungoma County, soko 20 mpya hapa Bungoma County. Tumesema hapa Bungoma County tunajenga hostels ya vijana wetu, hostel ya hapa Kibabii, hostel ya KMTC, hostel ya vile ya ile Polytechnic, National Polytechnic. Hawa jamaa hawa wa National Polytechnic, si ndio? Tumesema Bungoma tayari tunajenga hostels ya vijana 7,500 in our KMTC, in our Technical Training College, in our National Polytechnic and in our university here in Kibabii. Vijana hoye! Tumesema hatutaki vijana hapa waishi katika vitongoji duni. We want them to live in proper hostels where learning is conducive so that we can make every young person successful. Tumeelewana jameni? Pia nimesema hapa Bungoma vile tulikubaliana na nyinyi. Mimi niliwaeleza tutanyorosha maneno ya Nzoia, ni kweli ama si kweli? Si watu walisema haiwezekani? Si walisema ni kazi ngumu? Si nilikuja hapa wale matapeli, si niliwaambia mambo yao ni mangapi? Mambo yao ni mangapi? Niliwaambia mambo yenu ni matatu. Either nitawafunga jela ama muhame Kenya ama wafanye nini? Ama waende ile safari ya mbali, si ndio? Leo I stand here proudly that ile sekta ya sukari ambayo ilikuwa imesambaratika hapa Nzoia, kule Busia, kule Mumias, kule Sony, Chemelil mpaka Muhoroni. Leo nikisimama hapa, mkulima akipeleka miwa yake analipwa in 7 days. Wafanyikazi wote wa hizo kampuni zote wanalipwa every month. Na for the first time tutapatiana bonus kwa wakulima wa miwa. And let me tell you what is more. In another 3 years, vile kilimo ya miwa inaendelea, in another 3 years hatutakuwa tunaagiza sukari kutoka nje. In fact, Kenya is going to be a net exporter of sugar in the next coming 3 years. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kilimo ya miwa itawacha kuwa chanzo cha umaskini kwa wakulima wetu. Kilimo ya miwa itaanza kuwa chanzo cha utajiri wa wakulima wetu na sehemu hii ya Western Kenya. Because I promised you that we are going to remove cartels, we are going to chase brokers, we are going to remove the people who are making our sugar uncompetitive. And today, our sugar sector is doing well. And I am very proud of the partnership between the leaders, the county governments that have made us succeed in making sure that sugar is another time is now a crop that is putting money in the pockets of farmers. Tumeelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Waungwana wa Bungoma, wakati nilikuwa hapa muliniambia Bungoma hii sehemu nyingi bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi niliwaambia nitawaweka katika mtaratara na mpango. Leo Bungoma County tumeweka pesa hapa 1.8 billion shillings ya Bungoma County this year. We are going to connect 25,000 homes with electricity in Bungoma County. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Tumekubaliana? Bungoma mnasema tuendelee pamoja. Leo mimi nimeanzisha reli. Nimeanzisha reli kutoka Naivasha. Itakuja ipite hapa Miyanga ikielekea kule Malaba. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana ya kwamba hiyo reli ndio itatengeneza uchumi wa East Africa, na watu wa hapa mtashughulika na mambo ya hiyo reli. Jumamosi President Museveni anakuja kuungana na sisi kwa sababu hata yeye amesema anataka hiyo reli iende mpaka Kampala, iungane mpaka ifike DRC, ndio ile mali yote iko kule twende tulete pamoja na gold, ndio tuongeze uchumi wa taifa letu la Kenya.
Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Bungoma mnasema tuende mbele? Bungoma mnasema tuende mbele? Muliniambia vile vile ya kwamba maji haitoshi katika mji huu wa Bungoma, ni kweli ama si kweli? Juzi nimekuja kuanzisha mradi wa maji hapa ambayo tunaweka kilomita 88 ya mifereji na tumepata pesa ingine 2.1 billion ya kusupply maji hapa Bungoma County. Tuhakikishe ya kwamba Bungoma iko na maji ya kutosha masafi, ndio tuhakikishe ya kwamba as the country is moving forward, Bungoma is in the middle of that transformation. Bungoma tuendelee ama tuendelee? Bungoma tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Bungoma, tumesema tunataka universal health coverage. It is our commitment. Hatutaki mambo ya afya iwe ni starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na pesa. Tunasema afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Watu wa Bungoma, mimi nawasihi kila mmoja wenu ajisajili ndani ya SHA. Ile mambo ingine, leo mahakama ya Kenya imesema mpango wa SHA ni constitutional. Wale walikuwa wametupeleka kotini, sasa kotini imeamua na imesema kila Mkenya asinyimwe nafasi ya kutibiwa ati kwa sababu hana pesa. Leo tumesema every Kenyan who is registered must have access to medical services. Wewe mwananchi, kama umejiandikisha kwa SHA, enda kwa hospitali yeyote, utatibiwa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote ukiwa umepatiwa dawa. Wacha nirudie, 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 nirudie. Wacha niseme tena, sawa sawa. Nimesema hapa Bungoma, ngojeni vijana, nitashughulika na mambo yenu, relax. Ama namna gani? Mimi nawauliza, si mimi niko area? Kwani mumeambiwa mimi niko na haraka? Na nikiamua kulala hapa mtadu? Eh? Si mimi niko hapa na mimi sina haraka ya kwenda mahali popote, si ndio? Kwa hivyo mnipeleke na rieng pole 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 pole, ama ni aje? Tumeelewana? Sikizeni bwana, wacha nirudie. Nimesema hivi, wewe mwananchi wa Kenya ujisajili kwa SHA. Ukijisajili kwa SHA, enda hospitali, tutakutibu na gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia SHA na SHIF na PHC. Tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa Bungoma, mbali na kufanya ile kazi zingine zote, tumekubaliana ya kwamba tunatembea safari moja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumesema ya kwamba tunashughulika na mambo yetu ya kilimo. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sisi tumepunguza imekuja 2500. Hapa wakulima wanalima. Ile bei ya unga ilikuwa shilingi imefika 250 by 50 by 2 kilogram bag, sasa imekuja 140 150 hapo, na haisongi mbele tena, inazidi na kuteremka chini, kwa sababu we are managing the cost of living. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Bungoma, msitiwe na wasiwasi na mtu. Niliwaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Ile uchumi sasa nimenyorosha, imekaa chonjo. Inflation ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Exchange rate ilikuwa juu, tumeleta chini. Ile interest rate ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Ile pesa zetu za kigeni karibu ziishe, sasa we have the largest foreign exchange reserves in Kenya's history in the Republic of Kenya. Kwa hivyo our economy is stable. Barabara tunaweza kujenga, stima tunaweza kusambaza, affordable housing tutaendesha. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi yote tutafanya tukiwa pamoja. Mimi najua nyinyi wengi wenu ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo, mimi nakumbuka wakati tulikuwa kiwanja hii, wananchi walikuwa wanatuambia CBC inatusumbua, ni kweli ama si kweli?
Mlikuwa mnaambiwa ya kwamba mnafanyishwa mtihani na watoto usiku. Ni kweli ama si kweli? Tumenyorosha CBC, sasa hakuna kufanyiwa mtihani usiku. Tumeajiri walimu 100,000 wapya. Tumejenga madarasa 23,000 Kenya. Tumenyorosha ile funding model ya hawa vijana, tumehakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha. Now we can confidently say our children are going to get education without biases of whether their parents can afford or not. Kwa hivyo tunataka usawa katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu elimu tumeweka pesa ya kutosha, tumeajiri walimu, tumejenga madarasa, tumeweka funding model. Mimi nataka niwaambie Wakenya, elimu sasa ni haki ya kila mtoto wa Kenya. No child, hakuna mtoto atatolewa shuleni. Hata kama hana school fees, huyo mtoto akae shuleni. Hata kama hana uniform, akae shuleni, asome. Tutampanga akiwa shuleni. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nauliza Bungoma, mnasema tuendelee na maendeleo, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tujenge barabara, tuunganishe stima, tupange mambo ya kilimo. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wakati mimi nawauliza watu wa Bungoma, Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kuna majamaa wengine wanasema hawana ajenda, wamekubali. Walisema ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana. Ati ajenda yao ni William Ruto. Si mliosikia juzi? Ati wanasema ajenda yao ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Kama nyinyi mnataka kuniweka ajenda yenu, I am ready. Nitawashughulikia mapema na asubuhi na mtakipata. Ama namna gani, my friends? Mimi nataka niwaulize, mkipima wale majamaa, kuna watu saizi yangu pale, ule mtu ya pepo ya ukabila na chuki, huyo ni mtu ya kushindana na yeye? Mtu ambaye anaenda kuibia ndugu yake akiwa kitandani anakufa, huyo mtu ambaye anaumiza hata watu, amelete kisirani kwa familia yake, anataka kutulete kisirani kwa Kenya. Mimi nataka nimwambie, wewe umelete kisirani kwa nyumba yenu, kwa familia yenu umelete kisirani. Hatuwezi kukubali utuletee kisirani ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nimewaambia ati walikuwa wanatangaza juzi ati oh, unaona vile tumefanya Ruto hata amekonda. Wale watu ni mafala bwana. Wale watu ni wapuzi. Ama namna gani? Sasa mimi ni mtu niko na akili. Mimi napunguza chakula naenda gym. Ndio niweze kuwa alert, nipange Kenya isonge mbele. Kwani mimi nataka niwaulize, kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore? Atapanga hata safari ya kufika hapa Eldoret? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Wale wa jamani washughulikie ama nisiwashughulikie? Niwanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Nyinyi hawa jamaa, mimi nawapatia ilani, msinijaribu, nitawamalizia asubuhi na mapema. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Ati wanatuuzia ukabila. Sisi hatuna biashara na ukabila bwana. Tunaelewana? Si mmesikia huyo mtu anazunguka Kenya? Anaenda anachokoza watu wa Somali wanawaita Al-Shabaab. Anaenda huko Kisii, anaenda kutukana watu wa Kisii. Anaenda huko Ukambani, anatukana watu wa Ukambani. Kazi yake ni kuzungusha mambo ya ukabila. Mimi nataka nimwambie, my friend, don't try me. Tunaelewana? Huyo mtu alifukuzwa bunge. Si alifukuzwa bunge? Unanimous, alifukuzwa bunge. Na alifukuzwa bunge kwa sababu ya ukabila. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya wizi. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya mauaji. You have no business lecturing us in the Republic of Kenya. You have no space. And I want to say this without fear of any contradiction. You will lead nobody.
You will lead nowhere and you will lead nothing. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kakamega hoye! Bungoma hoye! Western hoye! Munasema tuungane, munasema tushirikiane, tumalize ukabila, tumalize ubaguzi, tumalize chuki, tuungane. Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, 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 tuungane. Tumeelewana jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Hapo ndio tumesimama. Na unajua hata kuna mwingine hapo sijui, wacha nisiseme leo. Eh? Ati mimi naona nyinyi ni wachochezi. Eh? Unajua kuna mwingine hapo amevimba kichwa kwa sababu ya kiburi. Hata nikamwambia juzi, wewe wacha kulala kiholela hadharani. Wewe unalala hadharani unaharibu hewa. Sijui kama tunaelewana. Ati akajaribu kunijibu kwa kiburi ati oh, mimi sikuli kwako. Sasa wewe bro, sikusema unakula kwangu. Nilisema punguza mahali popote unakula, punguza. Ama namna gani? Na utafute gym, uende gym ndio ukae alert, uache kulala kiholela hadharani, uache kuharibu hewa. Pengine mkiwacha hiyo maneno ya kula mingi, pengine mtapata agenda, mtawacha kusema ati agenda yenu ni William Ruto. Ama namna gani, my friends? Hawa watu wanafaa kweli? Hawa watu ni bure ama si bure? Ni watu bure ama si bure? Si niliwaeleza hata mwingine wa kutoka hapa Kitale, mnamjua? Sasa mtu umewachiwa kiti, umewachiwa shamba, umewachiwa nyumba. Shamba unakodesha kwa shamba. Shamba saa hii watu wengine wanalima. Saa hii tunahangaika tukitafuta mbolea, hatafuti mbolea kwa sababu shamba yake amekodesha. Alafu anasimama hapa ati atatuongoza. Ataongoza nani? Si aende kwanza apange nyumba yake, atafute bibi, atafute watoto, anunue diaper, anunue Cerelac, ndio ajue bei ya kila kitu. Bure kabisa bwana, kwende hiyo watu. Bungoma hoye! Tuendelee ama tuendelee? Hawa watu tuwapuzilie mbali, tuwachane na wao, waende wakienda. Sisi tunapangana, tunasonga mbele kama watu wa taifa la Kenya. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Wacha nianze hapa na Papa wa Roma.